Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na tunaendelea kukufahamisha ni nini kinajiri ulimwenguni. Lakini ni huko nchini Ujerumani ambapo taifa hilo haliko tayari kuidhinisha vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa taifa la Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesema nchi yake haitunga mkono vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Israel kufuatia hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa katika eneo la ukanda wa Gaza kwa sasa. Wakati halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya ikipendekeza kusimamisha kwa muda ufadhili wa utafiti katika makampuni kadhaa ya Israel baada ya uchunguzi wa halmashauri hiyo kuonesha kuwa hatua za Israel katika ukanda wa Gaza zinakiuka mkataba wa EU unaotaka pande zote mbili kuheshimu haki za binadamu. Ujerumani imesema haipo tayari kuungana na EU katika kuweka vikwazo hivyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Johann Wadephul amesema mikakati iliyowekwa na EU haina athari yoyote katika hatua za kisiasa za Israel na operesheni yake ya kijeshi huko katika ukanda wa Gaza. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema kile inachokifanya kwa sasa ni kuzuiwa baadhi ya silaha zake kuelekea Tel Aviv, akiamini hiyo ndio njia iliyo muhimu na inayohitajika. Umoja wa Ulaya umegawanyika kuhusu hatua sahihi za kuchukua katika vita vya Gaza na hali inayozidi kuwa mbaya. Baadhi ya mataifa yanaona kwamba kinachofanywa na Israel ni uhalifu wa kibinadamu, lakini pia wanaona kwamba, lakini wengine wakiungana na Marekani kuona ni sahihi Israel kufanya inachokifanya. Umoja wa Ulaya wakati huu unapanga mipango kabambe ya kuweza kuhakikisha inaweka vikwazo dhidi ya Israel kutokana na mauaji inayoyaendesha huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia kutokana na kuanzisha operesheni yake ya kutoa mji wa Gaza. Umoja wa Ulaya umesema hatua hiyo itasaidia juu ya Israel kujitathmini na kuachana na mpango wake huo. Jeshi la Israel limeshaanzisha operesheni kubwa za kijeshi pembezoni mwa mji wa Gaza, maandalizi ya kutoa kikamilifu mji huo ikilenga kuwawekea shinikizo la kuachiwa kwa mateka waliosalia huko Gaza. Hata hivyo, wamepata shinikizo kutoka kwa Hamas, ambapo Hamas imewaeleza na kuweka wazi kwamba ikiwa wanataka kutoa ukanda huo wa Gaza, basi Hamas itawaua mateka wote waliosalia. Msemaji wa jeshi la Israel Avichai Adri kupitia mtandao wa X amethibitisha juu ya operesheni hiyo yenye lengo la kutimiza malengo ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kutoa kikamilifu mji wa Gaza. Hata hivyo, kinachoonekana wakati huu ni mauaji ya halaiki yanayoendelea katika mji huo wa Gaza City, ambapo hadi wakati huu kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka ya afya nchini humo ni kwamba zaidi ya watu 63,000 wameuawa kutokana na kile kinachofanywa na Israel katika ukanda huo wa Gaza. Msemaji wa jeshi la Israel ameweka wazi mikakati ya kijeshi katika kushambulia eneo hilo, akisema operesheni hiyo ya anga na ardhini italenga zaidi miundombinu ya kijeshi ya Hamas. Aidha, amesisitiza kuwa wataendeleza mashambulizi dhidi ya Hamas na mashirika mengine ya kigaidi na hawatasita hadi kuwakomboa mateka wao wote waliosalia na kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Marekani inaunga mkono juu ya kauli hizo na hata baadhi ya mataifa ya Ulaya yameona kuwa yameungana na Marekani na kwamba EU imetofautiana katika suala la kuweka vikwazo dhidi ya Israel. Endelea kutufuatilia, tutazidi kukujuza ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.